Kwanza lazima watu watambue kwamba kutafuta it's a non-ending event. Hata tukipata leo kila kitu tunachotaka, bado kuna mambo mengine yataibuka.
Ni zoezi endelevu.
Ni zoezi endelevu, watu watambue hilo. Na utafutaji unatofautiana hapa na pale, na hakuna chama tawala kitakachokuwekea mazingira bora ili wewe uende ukashinde. Kwa hiyo lazima watu watambue kwamba haiwezekani leo kila kitu mnachotaka hivi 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 kikatokea. Kwa hiyo ni sisi kama wananchi kuendelea kusukuma hayo mabadiliko step by step mpaka tutakapoyapata kwa ukamilifu. Kwa hiyo tunaiona hii kama ni kazi endelevu, sio kazi ya siku moja, na tunatambua hilo. Lakini pia tunatambua haki za wananchi kwamba swala kama uchaguzi watu wamelifanya kwamba iwe kama ni swala la tume, ni swala la vyama vya siasa, ni swala ya Chama cha Mapinduzi. Hapana, uchaguzi ni swala la wananchi. Ni kazi ya wananchi kwenda kusema sisi leo tunachagua viongozi wetu na kushiriki hiyo michakato, ikiwemo mchakato wa kusukuma kwa ajili ya mabadiliko. Na sisi tunafahamu hata kwenye historia yetu hakuna hata kabla ya mambo ya reforms hayajapamba moto, hakuna mtu kutoka chama cha ushindani aliyeshinda chaguzi kirahisi, hata pale mazingira ambapo yalikuwa bora zaidi ya tunavyoona sasa. Siku zote watu wote kutoka vyama shindani walioshinda chaguzi, udiwani, wenyekiti vijiji, vitongoji, wenyekiti wa mtaa, ubunge, ilikuwa ni kwa nguvu za wananchi. Pale wananchi wanaposimama, pale wananchi wanaposema sisi tunataka mabadiliko, pale wananchi wanasema huyu ndio kiongozi wetu uliomchagua, ndipo mabadiliko yanapoendelea.